Assalamu alaikum mepa, leo tuko kwenye mapishi ya kupika mkate wa mayai. Hapa niko na mayai matano, waweza kutumia mayai aina yoyote, lakini mimi niko na brown, niko na sukari, niko na unga wa ngano, niko na vanila. Waweza tumia vanila hini ama waweza kutumia vanila kama hini ukiwa Kenya. Kwa hivyo tutapima mayai yetu kutumia hili jagi, na hili hili jagi ndo tutatumia sukari, na hili hili jagi tutatumia unga wa kutia kwenye mkate wetu. Usisahau kulike na kusubscribe ili usipitwe na video zetu tunapozituma. Mayai yetu kama unavyoyaona yako hapa. Bata tuinue hili jagi ili pia wewe na wewe uone. Kwa hivyo tutamimina mayai yetu kwenye bakuli. Alafu sasa tutapima sukari. Sukari ni kama kikombe kimoya pale pale palipokoma mayai. Mimi napenda sukari, sijui wewe mwenzangu. Kikombe. Kwa hivyo kwanza tutapiga unga wetu. Sitotia vanila kwa sasa, nimeweka tu sukari na mayai yetu matano kama unavyoyaona. Tutatukua mixer yetu tuanze kutanganya unga wetu kama unavyouona hapo, uko karibu kuwa tayari. Sufuria nishaziweka mafuta, nimezipaka pia na unga mkavu kama unavyouona hapo. Na seti kama hini ya kumiminia keki ama kumiminia mkate wa mayai, basi ipo pia Kenya, mzigo ushafika. Kwa hivyo ukiwa unataka seti kama hini ya kumiminia keki kama yangu, manake kuna ndogo, alafu hini pia yaingia hapa, hii pia ndogo kabisa yaingia hapa. Basi utakomenti chini, nitakulekeza wapi utapata seti kama hii. Kwa hivyo unga wetu pia upo tayari, tumepima kikombe kile kile nalotumia kwenye hiyo mayai, kwenye sukari. Kwa hivyo tutatia mtangamaniko wetu, waweza kutia wote, lakini upige kwa taratibu. Waweza kutumia kijiko ama, umeona nimemimina wote kwa sababu nimeshajua ni saizi moja. Nitatia vanila kiasi, nitaeka namba 1, nitaendelea kutanganya ahadi utanganyike. Basi tutauchoma kwa namba 200 kwa dakika 40. Namba 200 kwa dakika 40. Hakikisha umeutanganya mpaka umetangamanika wote kwa pamoja, unga na mayai. Unga wetu tushaukoroga, uko tayari. Kwa hivyo hata tuweke bakuli mbele, tutauchoma kwa moto wa 200 kwa dakika 40. Kwa dakika 40. Nimeona ni mwingi, pengine utatumia makontena mawili, lakini kontena imetukua hilo hilo moja. Wata tuchome sasa. Tushaweka kwenye oven. Mkate wetu ndio huo. Poleni ulikuwa mbaoda.